Sehemu ya pili ya ushuhuda wa Ibrahim Yakubu katika kitabu cha Ghadhabu ya Mungu, kumbi 23 za hukumu baada ya kufa. Ibrahimu Yakubu anaendelea kusimulia habari yake. Anasema hivi: ngoja niwaambieni ukweli. Mimi nilipata ajali nikiwa njiani kutoka Ibada, Nigeria kwenda Lagos. Ilikuwa ajali ya kutisha sana na ilibidi nikimbizwe haraka kwenda hospitali. Nilipofikishwa hospitali nilikufa na ndipo nilipotoka katika huu mwili. Ipo siku inakuja, kaka yangu na dada yangu, ambapo utalazimika kufa upende usipende. Ninakupa tahadhari siku ya leo ili kifo kitakapokufikia usiweze kuona upande wa pili wa Mungu. Siku utakapokufa utayakumbuka maneno ninayokuambia sasa. Siku ile utakapokufa, baada ya kuvuta pumzi yako ya mwisho, mwili huu ambao kwa sasa umeuvisha nguo utabaki juu ya kitanda. Pengine utakuwa umekodoa macho au utakuwa umeyafumba. Mdomo utakuwa umeuachia wazi au pengine utakuwa umeufumba. Dokta atakuja, atakufumba vizuri macho yako, ataufumba vizuri mdomo wako, na kisha ataweka pamba puani mwako. Si unajua vile madaktari ambavyo wanaweka pamba puani? Upende usipende, siku hii inakujia. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 14 na ule mstari wa 14 unasema hivi: kwa kuwa hatuna budi kufa, nasi tu kama maji yaliyomwagika chini, yasiyowezekana kuzoleka tena. Siku yako ya kufa inakuja na itakufikia. Utatoka katika mwili wako ukiwa uchi kabisa, kwa sababu ulikuja uchi katika dunia hii na kurudi utarudi uchi. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Yako mambo mengi yaliyotokea baada ya mimi kutoka katika mwili, lakini ngoja nianzie pale nilipofika katika makutano ya utengano, ambao kwa Kiingereza yanaitwa the junction of separation. Kabla ya kufika katika makutano haya, kuna sehemu utakuwa umekutana na kivuli chako, na kivuli kitakuchukua na kuanza kukutembeza kila mahali ambapo uliwahi kufika na kutenda uovu wakati ukiwa duniani. Kitakupeleka kwa kila mtu uliyemkosea na kila eneo uliloenda kufanya dhambi. Inawezekana yapo maovu mengi unayatenda sasa, lakini kutokana na cheo au nafasi yako katika jamii hakuna mtu wa kukukanya. Ninakutahadharisha, badili mwenendo wa maisha yako. Badili mwenendo wa maisha yako sasa, ukingali na muda wa kuishi. Iokoe roho yako sasa kabla kifo hakija kufikia, kwa sababu ukichelewa na kifo kikakufikia kabla hujabadilika, utajuta kwa nini ulikuja duniani. Baada ya kivuli chako kukuonyesha kila kitu ulichokifanya hapa duniani, kivuli atakwambia, mwana wa binadamu, sasa tunaelekea katika makutano ya utengano. Ghafla utajiona unanyakuliwa juu na utajikuta unakimbia mbio zisizothibitiwa kwa kasi. Utafika mahali ambapo watu wote waliokufa kutoka katika dunia nzima wanakutana wote wakikimbia hizo mbio. Utajikuta umejipanga nyuma ya mtu anayekimbia. Utakaa nyuma yake na utaendelea kupiga mbio. Sekunde moja tu baada ya kujipanga nyuma ya mtu, utakapogeuka nyuma, utashangaa kukuta watu zaidi ya 5,000 wakiwa nyuma yako. Niliambiwa na kivuli kwamba watu ambao hufa ndani ya dakika moja ni zaidi ya 5,000 kutoka duniani kote. Kati ya hao maelfu ya Wakristo huenda jehanamu. Ukiwa kwenye msafara wa mbio hizo sasa, kivuli chako kitakuwa pembeni yako. Siku ukifika huko utajionea mwenyewe. Kivuli kitakuwa kinakukumbusha maovu mbalimbali uliyoyafanya ukiwa duniani. Kitakuwa kinasema, unakumbuka ulivyokuwa unafanya uzinzi? Unakumbuka kisu ulichokuwa ukikitumia kuua watu? Unakumbuka kuwa wewe ni mchawi? Unakumbuka jinsi wewe na wenzako mlivyomuua yule mama na kunywa damu yake na kujifanya eti mnakunywa mafuta? Unakumbuka? Unakumbuka ulivyokuwa mnafiki? Unakumbuka ulivyokuwa mlevi na mlafi? Kivuli kitakuwa kinakukumbusha kila uovu ulioutenda ukiwa hapa duniani. Na wakati kivuli hicho kinapokukumbusha uovu wako, kitakuwa kinakukumbusha huku uko katika mbio. Utakuwa unatamani sana kurudi duniani, lakini itakuwa haiwezekani. Nafasi ulio nayo ni sasa. Nafasi ni sasa ambapo unaweza kubadilisha mwelekeo wa maisha yako. Unayo nafasi ya kumrudia Mungu wako kabla hujachelewa, kabla haujafa. Haijalishi wewe unaweza kuwa ni nani hapa duniani. Baada ya kifo wanadamu wote mnakuwa sawa.
Maraisi, wafalme, magavana, sijui VIPs na hata ombaomba wa mtaani, wote mnakuwa sawa sawa. Kwa hiyo nafasi ya kubadilika ni sasa. Mkiwa katika mbio za kuelekea mbinguni, utafika sasa katika ile sehemu niliyosema mwanzoni, makutano ya utengano. Pale utakuta kibao kikubwa kimeandikwa, karibu katika makutano ya utengano. Isipokuwa mtu aliyezaliwa mara ya pili, vinginevyo huwezi kuona ufalme wa Mungu. Hapa tunamwongelea mtu aliyetubu dhambi zake kwa dhati kabisa kutoka moyoni mwake. Sio mtu anayejiita ameokoka lakini bado anaishi kama mtu mwingine yeyote yule duniani. Wapo watu wengi wanaojiita wameokoka lakini Mungu wala hawafahamu. Wako wengi sana. Kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10 kinasema hivi: tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa muongo, wala kweli haimo ndani mwetu. Biblia inatuambia aliyeokoka ni yule ambaye hatendi dhambi. Kama bado unatenda dhambi, basi bado hujaokoka. Jitahidi uokoke kikweli kweli. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kama umeokoka na bado unaendelea kunywa pombe, bado hujapata wokovu. Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho wa utakatifu, kama yuko ndani yako hawezi kukuruhusu kunywa pombe. Kitabu cha Mithali sura ya 31 mstari wa 6 kinasema, mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea. Usijidanganye kwa chochote, kwa sababu ukisha kufa kila kitu kinakuwa wazi. Njia mbili. Kumbuka kwamba tunasoma kitabu cha Ghadhabu ya Mungu, kumbi 23 za hukumu baada ya kufa, na haya ni masimulizi ambayo ninasimulia kutoka katika kitabu hiki, masimulizi ya Ibrahimu Yakubu. Kwa tumefika sehemu ambayo inasema njia mbili. Katika makutano ya utengano kuna alama kubwa imeandikwa chini upande wa kushoto wa barabara, njia inayokwenda kwenye uharibifu. Upande huu utaona watu wengi wanapita. Ukifika utajionea mambo haya yote. Upande huo wa kushoto kuna barabara kubwa pana imepambwa na maua pande zote za barabara. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 13. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache. Lipo pepo kubwa limesimama upande huo wa barabara. Pepo kubwa sana, lina nywele ndefu na chafu zilizosokotana. Pia limevaa nguo chafu. Hili pepo ni jeusi ti, macho yake ni mekundu, na katika mkono wa kulia limeshikilia mpira. Lina kazi ya kupiga kelele za kicheko. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha ha ha. Likiwa linakaribisha watu wanaoelekea jehanamu. Upande mwingine, mkono wa kulia, kuna njia nyembamba sana yenye makorongo korongo. Kuna malaika amesimama kando ya njia hiyo akiwa amevaa nguo ndefu nyeupe sana yenye kuumiza macho kwa mng'aro wake. Mkononi mwake ameshika taji la dhahabu lenye nyota zilizolizunguka taji. Mbele ya taji hilo kuna alama ya msalaba. Amevaa mkanda wa dhahabu kiunoni mwake wenye alama ya msalaba mbele. Amevaa pia viatu vya dhahabu. Ana kazi ya kusema huku akipunga mkono wake, haleluya, haleluya, haleluya. Kitu kinachonishangaza mahali hapa ni kwamba hebu kabla sijasema jambo hilo linalonishangaza, kaka na dada zangu, nataka kwanza tuombe, tusali. Naomba sana mzipende roho zenu, zipendeni roho zenu kaka na dada zangu. Roho zenu zina thamani kubwa mno. Haijalishi aina yoyote ya mafanikio unayoyafikia katika dunia hii, hata uwe bilionea au trilionea, utakapokufa katika uovu wa dhambi zako, utasahau kila kitu ulichowahi kuwa nacho. Utarudi kwenda kukutana na Mungu wako aliyekuleta duniani, hakimu wa roho zote. Utarudi kwake ukiwa uchi. Hutachukua kitu chochote kutoka duniani hapa.
Kwa sababu ulipokuja hapa duniani ulikuja uchi, na hivyo utarudi hivyo hivyo uchi. Ipende na kuiheshimu roho yako. Jambo lililonishangaza nilipofika katika makutano ya utengano ni kwamba kwanza, sisi wote tulikuwa tumejipanga katika mstari mmoja mrefu sana usiokuwa na mwisho tukikimbia. Tulipokuwa tukikaribia eneo hili la makutano, niliona watu wengi mno wasioweza kuhesabika. Na kila walipofika katika pointi ya kuchagua mwelekeo wa njia, automatic waligeukia ile njia waliopaswa kupita. Utadhani kuna mtu anawaendesha kwa remote. Yaani unapofika mahali hapa hauna maamuzi binafsi ya kuamua kwamba nataka kufuata njia hii au nataka kufuata njia ile, bali automatic utajikuta unafuata njia ile unayopaswa kuipita. Mamilioni ya watu walikuwa wakifuata njia ya kushoto aliyokuwepo yule pepo akicheka. Na walikuwa wakienda wapi? Jehanamu. Jambo jingine lililonishangaza ni kwamba pamoja na kuwa mbinguni hakuna muda wala masaa kama ilivyo huku duniani, hakuna usiku wala mchana, lakini tukisema tuchukulie muda wetu wa duniani tuutumie hapa, watu wanaoweza kupita katika njia ile nyembamba yenye makorongo korongo wanaweza kuwa 10 au 5 au 3 au 2, na hata wakati mwingine mmoja tu, na siku nyingine hakuna kabisa mtu anayepita hiyo njia. Lakini ile njia ya kushoto, kila baada ya dakika moja watu zaidi ya 1000 wanapita. Tumwombe Mungu sana, siku utakapofika mahali hapa usiipite ile njia ya kushoto kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Baada ya makutano ya utengano, utatakiwa kupita katika kumbi za mahakama 23. Utatakiwa kupita katika kumbi za mahakama 23 kabla ya kulifikia geti la kuingia mbinguni. Na kila utakapoingia katika ukumbi wa mahakama, utachunguzwa na kupekuliwa kwa uangalifu mkubwa kabla ya kuruhusiwa kuendelea na safari yako. Kumbi zote hizi utaziingia na kupata hukumu yake kabla haujafika mpakani mwa njia inayoelekea mbinguni, yani heaven border. Nilipofika pale kwenye makutano ya utengano, Bwana akaniambia, nitakuonyesha jinsi jehanamu ilivyo kabla hujaendelea na safari yako. Utakapofika katika haya makutano ya utengano, ndugu yangu, ninakuombea kabla hujafika mahali hapa uwe umepata nafasi ya kuyatubia makosa yako yote uliyoyatenda hapa duniani kabla hujafa, ili uweze kupita njia ya mkono wa kulia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 14 kinasema, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Jehanamu. Utakapofika katika makutano ya utengano, kama hukuamini maneno yangu, alafu ukafa na hatimaye ukafika hapa na ukaelekea mkono wa kushoto badala ya mkono wa kulia, haya ndiyo utakayokutana naye. Kwa kadri utakavyokuwa unatembea, utakuwa unaona barabara ni nzuri sana, tena imepambwa na maua kila upande. Kisha ghafla utajikuta unaingia katika barabara mbaya na ya kutisha. Kabla hujaanza kutembea katika hiyo barabara, utasikia sauti ya kuogofya nyuma yako, kama vile kuna kitu au mtu anakufuatilia nyuma yako na kukutisha. Utaogopa sana na kuanza kutimua mbio ukipita katika ile njia. Hiyo njia utakayoanza kuipita huku ukikimbia itakuwa imewekwa misumari njia yote. Kila mguu wako utakapokanyaga utazama katika misumari hiyo, na utakuwa unakimbia, maana huwezi kusimama kwa kujiamulia wewe mwenyewe. Utakuwa unapiga kelele huku unalia kwa maumivu na kuita, Yesu, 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 njoo uniokoe Yesu, njoo unikomboe Yesu. Lakini utakuwa umekwisha chelewa sana kupata msaada toka kwa Yesu. Ghafla utaiona njia inayoelekea Jehanamu. Moto wa Jehanamu uko kama sumaku. Mara tu utakapoanza kuelekea katika njia ya Jehanamu, moto utakudaka na kukuvuta. Moto utakulazimisha na kukuvuta kuelekea motoni. Utakuwa bado unakimbia kwenye misumari wakati huo, na utakuwa unapiga kelele, oh God, Mungu wangu we, nihurumie Mungu wangu, nisamee Baba, nirudishe duniani Baba yangu we, Yesu njoo uniokoe, nitoe katika utisho huu Yesu. Mungu wangu we, nakufa. Bwana wangu Yesu we. Utakuwa ukijaribu kukimbia kwenda upande mwingine wa njia, na moto utakuwa unakugeuza kwa nguvu na kukurudisha katika njia ya kuelekea Jehanamu. Kadiri unavyokaribia geti la Jehanamu, utaanza kusikia sauti za watu wanaogugumia kwa maumivu makali. Hizo ni sauti za watu waliotangulia kuingia Jehanamu kabla yako. Utasikia sauti moja ikisema, Mungu, nilisikia ujumbe wa neno lako, lakini nilidhani haikuwa kweli. Na kuomba umlete Yesu aje kuniokoa. Mwingine atakuwa anaomboleza kwa uchungu akisema, Yesu, nimekwisha toa maisha yangu kwako kabisa. Tafadhali njoo unichukue. Mimi nimeshakukubali. Niko tayari kuokoka Bwana. Niko tayari Mungu. Na mwingine utamsikia anasema, mchumba wangu alikuwa ananikataza kusikia neno la Mungu. Sio mimi Yesu. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka sana nikufuate wewe, lakini haikuwezekana. Huku mwingine atakuwa anasema, rafiki zangu walikuwa wakiniambia kuwa hakuna Mungu. Niliwaambia, niliwasikiliza washikaji zangu. Nilidhani neno la Mungu ni uongo. Sikujua kwamba ni kweli. Na upande mwingine utasikia sauti ya mtu mwingine, Mungu sio kosa langu hata kidogo, ni kosa la mchungaji wangu. Hakunihubiria kuhusiana na neno lako kwa sababu nilikuwa na fedha, nilikuwa tajiri, sikuwa na muda kutaka kujua kweli, ukweli wa neno lako. Ninawaombea wachungaji na watumishi wote wa Mungu, msije mkajikuta mmezibeba dhambi za washarika wenu. Utakuwa bado unakimbia wakati huo, na sasa utakuwa unakaribia hiyo sehemu. Utakuwa unakaribia lango la milele la Jehanamu. Moto utatoka nje ya lango ya Jehanamu na kuja kukulaki. Utakudaka juu kwa juu na kukutupa katikati ya shimo la moto lisilokuwa na mwisho. Kisha lango litafungwa kwa kishindo kikubwa. Iwapo utaliona hilo fukuto la moto wa Jehanamu, iwapo utawaona hao mapepo waliomo ndani ya Jehanamu, jinsi wanavyowapa watu mateso. Jehanamu, Jehanamu. Simwombei hata mbwa wangu aingie Jehanamu. Siombei hata kuku wangu aingie Jehanamu. Simwombei adui yangu yeyote, mwanadamu aingie Jehanamu. Ninakutahadharisha na kukuonya, usiende Jehanamu. Usijaribu. Usivipende vitu vilivyomo ulimwenguni humu na ukaishia Jehanamu. Ukiipenda dunia hakika utajuta. Jehanamu, Jehanamu ni mahali pa mateso ya kutisha. Nilipaona, nilipashuhudia kwa macho yangu. Nilipaona mwenyewe na kupashuhudia kwa macho yangu haya mawili. Ninawaombeni sana, tafadhalini msiende Jehanamu. Hamwezi kuhimili mateso yake, msiende Jehanamu. Kitu chochote ambacho kinaweza kusababisha wewe ukaingia Jehanamu, achana nacho. Jehanamu kumejaa vilio na machozi, mateso na kupayuka. Pepo moja litakuwa linakutafuna sikio lako, lingine linakunyofoa jicho lako, lingine linatafuna ulimi wako, mengine yanagombania viungo vyako, mengine yanagombania viungo mwilini mwako. Na wakati huo huo moto utakuwa unakuunguza bila huruma. Haya ni mateso ya milele na milele. Kwa maana hakuna kifo Jehanamu. Utatafunwa, utakatwakatwa kwa visu na mapanga, utapigwa kwa marungu, lakini hautakufa. Ila maumivu hayana mfano. Ipende na kuilinda roho yako, ina thamani kubwa. Niliporudi tena makutano ya utengano baada ya kuonyeshwa Jehanamu, nilisimama mbele ya yule pepo na kumwangalia usoni. Alikuwa anatisha sana. Nilimwacha na nikaendelea na safari yangu upande wa kulia katika ile njia nyembamba ambako alikuwepo malaika aliyekuwa akipiga kelele akisema, haleluya, haleluya. Niliendelea kutembea. Mara nikaona mbele yangu uzio wa dhahabu mrefu sana. Sikufahamu uzio huu mahali ulipoanzia wala mahali ambapo unaishia, ila njia nyembamba iliishia mbele ya uzio huo wa dhahabu. Nisikilize, siku utakapofika mahali hapo, maana lazima siku hiyo itafika tu, hautaona mlango wala kitasa cha kufungulia mlango. Mungu mwenyewe atakufungulia mlango. Kitabu cha Zaburi sura ya 118 mstari wa 20. Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoliingia. Ibrahimu Yakubu anaendelea kutusimulia. Na sasa hapa tulipofika ni katika ukumbi wa hukumu ya wokovu. Ukumbi wa hukumu ya wokovu. Nilipofika mbele ya uzio, nilisikia sauti ya mlango ukifunguliwa. Niliingia ndani. Nilipoangalia nyuma, tayari mlango ulikuwa umekwisha kufungwa. Nilikutana na njia ile ambayo ilikuwa inatoka makutano ya utengano, lakini ilikuwepo njia nyingine ambayo nilianza kuifuata kuanzia hapa. Kadiri nilivyokuwa nikiendelea kwenda mbele, ilifika muda nikaona jengo kubwa sana lililojengwa kwa dhahabu. Utakapofika mahali hapa, utakumbuka hiki ninachokuambia sasa. Hili jengo lilikuwa kubwa kweli kweli, kubwa halafu refu, na limejengwa kwa dhahabu.
Nilipofika mbele ya jengo hili, mlango ulifunguka wenyewe na nikaingia ndani ukumbini. Humo ndani nilikutana na watu waliokufa waliokuwa wamenitangulia. Wote tulikuwa humo. Sikumtambua mtu yeyote ndani ya huo ukumbi isipokuwa mwanamke mmoja niliyekutana naye mlangoni wakati naingia humo ukumbini. Nitaongelea habari zake baadaye kidogo. Tuliendelea kusogea mbele bila kusemezana na mtu yeyote. Hakuna rafiki katika njia ya kuendea mbinguni. Usiruhusu mtu yeyote akudanganye. Rafiki yako kipenzi ataachana na wewe siku ile utakapozikwa, siku ya mazishi yako. Mume au mke wako atakusahau siku ya mazishi yako mara tu baada ya kuzika. Atakaporudi nyumbani, anaweza kukaa chumbani kwenu kwenye master bedroom akiwa anakulilia. Oh, mume wangu, ulisema tutaishi wote milele. Oh, ona sasa umeniacha. Lakini ikitokea muda huo huo ukarudi, ukamgusa begani ukamwambia, nimerudi mke wangu mpenzi. Hey, huo mshtuko atakaoupata anaweza hata kuzimia. Kisha atatoka nje mbio akisema, nimeona msukule, nimeona mzuka. Kwa hiyo basi ukifa umeshakufa. Tumia hekima. Tuliendelea kusogea mbele. Hakuna mtu aliyemjua mtu mwingine. Kila mtu alikuwa amejawa na wasiwasi pamoja na hofu. Mara niliona watu waliokuwa mbele yangu wakitetemeka mno. Nikaanza kujiuliza, hivi wamepatwa na nini? Lakini huwezi kumuuliza mtu yeyote eti wale mbona wanatetemeka, wamepatwa na nini? Watu walikuwa wanaendelea kusogea mbele na mimi nikisogea pamoja nao. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha chaneli ya Ushuhuda, leo tunaishia hapa, lakini ninakusihi sana usiache kufuatilia sehemu ya tatu. Ujue kwamba Ibrahim Yakubu anatupeleka wapi katika simulizi hii. Na sio simulizi, kumbuka kwamba ni shuhuda, na shuhuda hii ni ya kweli. Ibrahim Yakubu yupo, na ninadhani mwaka huu 2023 atakuja hapa kwetu Tanzania. Utamsikiliza kwa masikio yako, lakini sikiliza kitu anachokwambia, kwa sababu ukisema usubiri mpaka aje ili uje usikie na uamini, huwezi kujua mbele yako ni hatua ngapi ulizozibakisha. Anavyotuambia yeye kwamba kuwa na hekima, tumia muda wako kwa hekima. Tukutane katika sehemu ya tatu. Kwa sasa, kwa heri.